Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wa runinga unayoenzi ya KBC Channel 1. Jumapili nyingine tena tunapokutana ndani ya ukumbi, kipindi Sanaa ya Kiswahili ni kipindi cha aina yake katika Jamhuri Tukufu ya Kenya ambacho katu huwezi kukipata katika runinga yoyote ile iwayo isipokuwa KBC Channel 1. Ni kipindi ambacho mtazamaji kinawapatia fursa wanafunzi kote nchini, hususan wa shule za upili na taasisi za elimu ya juu kukizungumza, kukielezea na kukifurahia Kiswahili. Kumbuka siku zote wanasema Kiswahili ndio lugha yetu adhimu kama taifa la Kenya, na katu usiogope kukizungumza. Na hii leo mtazamaji, tumetua katika udongo wa shule ya Mabanati ya Mbagathi, eneo la Kibra. Mtazamaji, ni shule ambayo ilianzishwa mnamo mwaka wa 2016 na kumbukumbu nyingi zinamwendea aliyekuwa mbunge wa sehemu hii marehemu Ken Okoth. Wanafunzi wameniambia kila wanapoona ghorofa ya shule hii wanamkumbuka mbunge yule. Je, wewe mwanafunzi ambao unatazama kipindi hiki, mbunge wako amechangia vipi katika kukuza elimu kwenye eneo bunge lako? Lakini siku zote wanasema kwa nini tuandike na mate ilhali wino upo? Karibu. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo na siko peke yangu, upande wangu wa kiume yupo mwenzangu Al-Ulama.
Asante sana, naitwa Harith Salim. Kama alivyotangulia kusema, Waswahili wenyewe wanasema kwamba usipigane kujulikana wakati upo, ila pigana kujulikana wakati haupo. Ndicho kilichomtendekea aliyekuwa mbunge wa eneo hili kupitia mazuri aliyofanya katika shule hii, ndiyo maana anakumbukwa. Lakini Waswahili pia wanasema kwamba jua halisahau kijiji japokuwa ni kidogo. Ndio maana japokuwa ni miaka 8 ya shule hii, lakini tumeamua kuja hapa kung'ara pamoja nanyi. Kwa hiyo kuna mengi ambayo tutakuwa tunayazungumzia katika kipindi hiki cha Sanaa ya Kiswahili, lakini kwanza kabla ya kuendelea mbele, nampisha tena Rashid awatambulishe wenzetu ambao tuko nao katika kipindi hiki cha leo.
Bila shaka mtazamaji, ni kipindi ambacho huwa kina mahakimu na majaji, lakini kumbuka mahakimu hawa na majaji hawa kazi yao si kufunga mtu wala kuweza kuachilia mtu na dhamana au kusema apelekwe Kamiti. La, ni majaji na mahakimu ambao wasaidia wanafunzi kuelewa lugha sanifu ya Kiswahili katika vitengo mbalimbali, si sarufi, si misamiati, si lugha, si mashairi, bali pia uchambuzi wa vitabu na fasihi, bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika. Mtazamaji, hii leo miongoni mwa majaji wetu ni mwalimu wa shule hii ya Mbagathi, ni mwanadada ambaye aliumbwa wakati ambapo asali inamwagika.
Naam, asante sana Bwana Mwamkondo. Tumefurahi sana kwa kuja kwenu hapa na tunaamini ya kwamba baada ya kipindi hiki wanafunzi wetu watashiriki vyema, wataelimika na wataburudika. Ningependa pia kuwashukuru walimu wenzangu Bi Juma, Bi Teresa na Bi Dora kwa sababu hii kazi haingewezekana bila ushirikiano wetu sote. Hivyo basi tunatarajia tutakuwa na siku nzuri sana. Asante.
Bila shaka, asante sana. Na vile vile pia tunaye jaji ambaye si mgeni kwenye kipindi hiki. Hiki kipindi kikianzishwa, yeye ni miongoni mwa wale majaji ambao wamekuwepo na hadi kufikia sasa yupo, si mwingine bali ni pandikizi la mtu, Mwalimu Kikechi Kombo.
Safi, nashukuru sana bingwa Mwamkondo. Nashukuru sana kuwa katika maeneo haya, maeneo katika kaunti ndogo hii ya Kibra, shule hii ya Mbagathi ya wasichana ambayo mwalimu mkuu ni Jacinda Barasa, mwalimu ambaye nimemfahamu kwa miaka mingi sana. Tumeshiriki sote michezo nikiwa kocha wa timu ya raga ya wachezaji 7 kila upande katika kaunti hii ya Nairobi, na kwamba mimi nikiwa nikishiriki naye niliwahi kushindia kaunti hii kombe hili la medali ya dhahabu kule Uganda, kule maeneo ya Gulu. Kwa hiyo mwalimu huwa ananitambua sana. Mimi ni mmoja wa majaji ambaye tutashiriki na kuelekeza wanafunzi, ambapo watakwenda upogo utaweza kuwahimiza waweze kufanya vizuri, na ambapo wataweza kufanya vizuri basi tutawahimiza wazidi kutia fora. Na wingi wa matumaini kwamba wanafunzi watashiriki vizuri ili kufikia mwisho wa kipindi hiki sote tuwe tumeelimika na kuburudika. Mimi ni mwandishi pia wa vitabu vya JSS, vitabu vya shule ya msingi na shule ya upili. Wama wanasema akili ni mali, na Mjapani anasema muda huharibikia mwanzoni. Nashukuru bingwa.
Mtazamaji, ni kipindi ambacho kina sehemu nne kuu. Mimi nitakuwa nashika sehemu mbili, kipaji changu na densi. Naye mwenzangu
Mimi nitakuwa nashughulikia mambo tofauti, hususan ukizingatia masuala ya fasihi na uchambuzi wa vitabu kwa ujumla wake. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya haya pamoja na usaidizi wa majaji wetu ambao bila shaka hii leo wamejiandaa vilivyo kuhakikisha kwamba hivi vitabu ambavyo wanafunzi wanavitumia katika fasihi na kutahiniwa navyo vinaeleweka kwa njia barabara.
Kwenye utangulizi ni wimbo wa taifa.
E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Ndo kwanza sasa mkoko unaalika maua, kipindi ndo kinaanza rasmi. Sehemu yetu ya kwanza ya kipindi cha sanaa ya Kiswahili kupitia runinga unayoenzi ya KBC Channel 1 ni kitengo cha kipaji changu. Hapa ndipo pale ambapo mtazamaji tutaangalia, je, wanafunzi hawa wamebobea katika taaluma za vipaji na talanta mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu amewapa. Haya yote ni katika muda usomeza punje, lakini kutufungulia tu kwa sasa ni shairi, kisha tutapata wimbo, alafu tutaona wale waliobobea katika sanaa ya utangazaji, na mwisho kabisa tutakuwa na sanaa ya uchoraji. Bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, wanafunzi, sehemu ya ushairi, ukumbi uko wazi kwa ajili yenu.
Mja alo na subira humpendeza kahari, huishi maisha bora yaliyojaa sururu, huimarika imara, mamboe huwa mazuri, dhiki zinapomdara hukita na kuwa shwari. Maisha ndivyo yalivyo, mja uwa na subira. Maisha kwa pupa sivyo, itakupata hasara. Maisha siende ovyo, utaikosa tijara. Maisha ndivyo ambavyo ni mgumu msafara. Jicho na kuonya leo, sitazame lisojema. Angaza kila upeo kwa yale tu yalomema. Lisilo na manufaa, jikoshe kulitazama. Jicho sitazame baya, tazama yalomema. Likichomoza jua, liote haraka. Likiangaza, mapema kazi rauka. Likikoleza, hifadhi zako nafaka. Likituliza, basi nenda pumzika. Shabash.
Ndugu zangu wadhama, leo nawaulizia, huku Embu na Giriama wote mpate sikia, wazima hata vilema, rai zenu na nunia, kipi cha kumpa mama iwe ni yake fidia. Miezi 9 tamima, tumbo lake nakalia, kwa uwezo wa Karima mama kajizalia. Ni mdogo sijasema, shida zangu wajulia, kipi cha kumpa mama iwe ni yake fidia. Mate kwake nimetema, mama hakunichukia, tumbo langu likiuma, kinyesi namtupia, chakula hakuninyima na dawa ya malaria, kipi cha kumpa mama iwe ni yake fidia. Kwa heshima yake mama, kwa heri na wapungia, naondoka hima hima, swali langu nawachia, nenda keti huko nyuma, jibu lenyu nangojea, kipi cha kumpa mama iwe ni yake fidia. Shabash.
Wimbo huu ni wimbo wa historia, watu wote mnaombwa msikize kwa makini. Ilikuwa Oktoba 52, watu wote tulisikia Kenyatta ameshikwa. Hakushikwa Kenyatta peke yake, lakini alishikwa na mabingwa wa uhuru. Uoi, uoi, uoi. Naishi, natumaini, najitolea daima Kenya.
Hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi ni Mkenya, mwananchi mzalendo.
Naam, hujambo na karibu mtazamaji wetu wa runinga yetu ya MBR TV. Ni mimi mtangazaji wako Dibora Kwamboka. Kwanza tuanze na muktasari zetu za MBR. Mvua nyingi kushuhudiwa nchini, rai za wananchi kwa serikali. Naam, moja kwa moja mtazamaji, tunaanza na habari yetu kuu mchana hii ya leo. Mvua mingi kushuhudiwa nchini huku ikileta mafuriko. Tumpate mwenzangu Marian Chesa alisimulie swala hili.
Naam, asante sana. Siku mbili baada ya tangazo la serikali, mvua nyingi ilinyesha kila sehemu ya nchi iliyosababisha uharibifu wa mali, barabara kuu za Nairobi kubomolewa, huku serikali ikisema kuwa walioathirika wahame katika sehemu zao za makao. Ni Marian Chesa na mitaitika upande wa Homa Bay.
Na bila shaka mtazamaji, tunaendelea kwa habari yetu ya pili. Ni kuwa wazazi wengi wameonekana kuwa wamehuzunika kwa sababu hawana karo, huku wakiomba serikali iwasaidie kutimiza karo zao za shule. Nimpate mwenzangu Zamzam Halisi atusaidie kuchanganua swala hili.
Nikiwa upande wa Nairobi, wazazi wengi wamehuzunika kwa sababu hawana karo ya shuleni. Wanamwomba serikali wape muda ya kutosha kutafuta karo ya shuleni na kuwaruhusu wanafunzi wabaki shuleni na kuendeleza masomo yao. Nikiripotia upande wa Nairobi, kwa majina naitwa Zamzam Halisi.
Mtazamaji, tukisogea upande wa spoti, tunapata kuwa wanafunzi wa shule ya upili ya Mbagathi wakachuana katika mchezo wa kandanda na shule ya upili ya Moi, huku shule ya upili ya Mbagathi ikizoa na kuibua ushindi dhidi ya shule ya Moi. Tumpate mwenzangu Cynthia Lutenyo atuelezee mazima.
Wanafunzi wa shule ya upili ya Mbagathi waliweza kushiriki mchezo wa kandanda na wanafunzi kutoka shule ya Moi. Tunaona kwamba wanafunzi hawa walicheza vizuri na hakuna aliyejeruhiwa. Katika vipindi vyote viwili vya dakika 90 hakuna aliyeibua ushindi kati ya vikundi vyote viwili. Wanafunzi hawa waliamua kwenda kupiga penalti na hapo ndipo wanafunzi wa Mbagathi waliweza kuibua ushindi. Walionyorosha wanafunzi wa Moi mabao 2-0. Nikiripotia runinga ya MBR, jina langu ni Cynthia Lutenyo.
Na mtazamaji, nimefikia mwisho wangu kwa kuwa muda unanipa kisogo. Nimekuwa mwanahabari wenu Dibora Kwamboka. Shukran.
Jina langu ni Roda Sara kutoka shule ya upili ya Mbagathi na niko katika kidato cha pili saa. Na huu ni mchoro wangu. Nimependa kuchora huu mchoro kwa sababu inahimiza watu kufanya kazi. Na huu ni seremala anayefanya kazi ya kuunda kabati. Ni hayo tu.
Jina langu ni Martha Opisa kutoka shule ya upili ya wasichana ya Mbagathi, kidato cha pili, na mimi ni mchoraji na huu ndio mchoro wangu. Mnavyoona ni kijana aliyechorwa hapa, ameathiriwa na mihadarati, na ningependa kuwaeneza kuwa msiweze kutumia mihadarati mkiwa katika miaka yenu ya sasa hivi.
Jina langu ni Judy Kaza katika shule ya upili ya Mbagathi, kidato cha pili A. Huu ni mchoro wangu. Unapouona, huyu ni kijana mwenye umri mdogo ambaye anayevuta bangi. Tunaona kijana huyu anatiririkwa na machozi anapoivuta hii bangi, kuonanisha kuwa bangi pia iko na madhara yake. Bangi inafanya mtu apatwe na ugonjwa wa saratani.
Naam, mtazamaji, basi kufikia hapo ndipo tunapotamatisha sehemu yetu ya kwanza, Kipaji Changu kwenye sanaa ya Kiswahili kupitia runinga unayoenzi ya KBC Channel 1. Nadhani umejionea mwenyewe kutoka kwa waimbaji, wachoraji, Watangazaji na vile vile pia malenga. Mimi nachukua pumziko fupi, lakini nitakaporudi mwenzangu Harith Salim atakuwa anatuongoza kwenye sehemu ya bunge la mwanafunzi Chemsha Bongo. Mimi nitarudi kwenye sehemu yetu ya mwisho ya densi. Mtazamaji, zidi kutizama runinga yako unaipenda ya KBC Channel 1, runinga ya Olimpiki.
Naam, asante sana mwenzangu Rashid Mwamkondo. Sasa hivi tunaingia bungeni. Bunge kama ulikuwa ulijui, basi mwezi huu uliopita itakuwa lazima unalijua, manake kumekuwa na patashika bungeni na yote yameletwa na mambo au sera ambazo zimekuwa zikizungumziwa ndani ya bunge. Kwa hiyo leo hapa pia tunalo bunge letu, bunge la mwanafunzi katika shule hii ya upili ya wasichana ya Mbagathi. Upande wangu wa kulia tutawaita Generation X, nitakuelezea kwa nini kizazi X, na upande wangu wa kushoto tuna Generation Z au kizazi cha Z, nitakuelezea kwa nini tunakiita kizazi cha Z. Kwa hiyo leo tutakuwa tunazungumzia hoja ambayo watakuwa wanaijadili pande hizi mbili. Upande mmoja wa Generation X watakuwa wanaunga mkono hoja hiyo, upande wa kushoto watakuwa wanapinga hoja hiyo. Hoja yenyewe ni ukosefu wa ajira ni chanzo cha uhalifu. Je, ukosefu wa ajira ni chanzo cha uhalifu? Ndiyo hoja yetu ya leo katika bunge la mwanafunzi. Karibuni. Kwa hiyo kwanza tunataka tuende moja kwa moja katika kujitambulisha. Upande wa kuumeni tuanze kuzungumza. Jina lako nani?
Jina langu ni Akidiva Clarice, kidato cha pili Mashariki.
Jina langu ni Henry Kasabi, kidato cha nne Mashariki.
Jina langu ni Lydia Atieno, kidato cha pili Mashariki.
Namna hao ndio wanaounga mkono hoja ambayo tunaizungumzia leo, ukosefu wa ajira ni chanzo cha uhalifu, sio? Naam, na upande wa kuukeni ama upande wa kushoto tuanze kujitambulisha. Mbunge unaitwa nani?
Jina langu ni Mariam Zame, kidato cha pili Mashariki.
Jina langu ni Millicent Awino, kidato cha nne Kusini.
Jina langu ni Veronica Isigi, kidato cha nne Kusini.
Naam, wapigieni makofi wabunge wetu. Naam, asante sana. Kwa hiyo kama spika siku hii ya leo tutaanza rasmi, nitatoa idhini kwa wabunge wetu kuanza kujadili hoja hiyo. Je, ukosefu wa ajira ndio chanzo cha uhalifu? Tuanze upande wangu wa kuumeni, wanaounga mkono hoja hiyo.
Naam, asante sana Bwana Kinara kwa fursa hii. Ningependa kuunga mada inayosema ukosefu wa ajira chanzo cha uhalifu. Vijana wengi wamejiunga katika makundi yenye itikadi kali ili kuipinga serikali, kisingizio ukosefu wa ajira. Vijana hao wanajihusisha katika mambo ya ubakaji, wizi, uhalifu, uporaji wa mali na kusababisha madhara mjini. Asilimia 50 imekuwa sawa na kamilifu kwa maana hapa nchini vijana wengi wamejihusisha katika mambo ambayo ni hasi katika jamii. Wanajiunga katika makundi haya ili kutetea haki zao na kujiimarisha zaidi katika maisha.
Naam, kizazi cha Z, unakubaliana na alichokizungumza kizazi cha X?
Naam, asante Bwana Spika. Nataka kupinga mada inayosema ya kwamba ukosefu wa ajira ni chanzo cha uhalifu. Si kweli kabisa, kwa sababu kunao watu wengi ambao wako na kazi, lakini kwa sababu wako na marafiki ambao wako katika vikundi mbalimbali vya uhalifu, wanawasukuma kuingia katika uhalifu. Na ndio maana nasema ya kwamba si ukosefu wa ajira unaomuingiza mtu katika uhalifu.
Ehe, upande huu unaunga mkono hoja hiyo ama unakubaliana alichokizungumza?
Sikubaliani naye kwa sababu ukosefu wa ajira ni chanzo cha uhalifu.
Kwa nini? Kivipi?
Katika nchi hii ajira ni chanzo cha mapato katika maisha ya mtu. Katika jamii tofauti tofauti na kuleta watu wa tabaka mbalimbali pamoja na kuimarisha umoja. Kwa mfano, bila ajira watu hujiunga katika makundi mbalimbali na kusababisha maovu ili mradi wapate mapato. Wengine hata hukosa lishe, mavazi na hata mapato Kwa sababu ya msingi wa ajira.
Ehe, umemsikia alivyosema. Una yapi ya kuzungumza upande huu?
Kuna wale walioajiriwa na kupokea mishahara yao kila mwisho wa mwezi, lakini bado wanajiingiza kwenye ufisadi ambao ni uhalifu, na ilhali wako na ajira ambao wanapata mshahara wao mwisho wa mwezi.
Na hebu tuelezee na wewe unaonaje hii hoja?
Kuna vijana wengi ambao wamesoma lakini hawajaweza kupata ajira. Sasa inawalazimu waingie kwa makundi mabaya mabaya ili waweze kujikidhi na mahitaji yao. Wanaingia katika kundi la uporaji ili waweze kujikimu na mahitaji yao kama vile lishe bora na mavazi. Ndio maana nasema chanzo cha ukosefu wa ajira ni chanzo cha uhalifu.
Ukosefu wa ajira ni chanzo cha uhalifu. Nakubaliana na hilo kwa sababu wengine wameajiriwa lakini bado wanatekeleza uhalifu wa kimitandao, uhalifu wa kalamu kupitia kalamu na vitu kama hivyo. Lakini una yapi ya kusema mbunge wetu wa upande huu ambaye bila shaka itakuwa unapinga hoja hiyo?
Ndiyo, napinga. Ningependa kumpinga mwenzangu kwa kusema wale ambao wanajihusisha katika uhalifu si wote wamekosa ajira. Kwa mfano, kuna jinsi jamii ilivyochukulia ya kuwa mida kama saa 4 usiku ama saa 5 kuna uhalifu ambao unatendeka. Kwa hiyo kila mwaka, miaka inapozidi kwenda, ndipo watu wanazidi, tunapata vijana wengi ambao wanatimiza miaka 18, wengine wanakuwa na wanapokuwa wakisikia jinsi jamii inasema mida hii ni mida ambayo uhalifu inafanyika, unapata hawa watoto ama hawa vijana wanakuwa wakijua mida hii nikitekeleza uhalifu hakuna mtu ambaye labda ninayemfanyia uhalifu hakuna mtu ambaye atamsaidia. Kwa hiyo napinga vikali na kusema ukosefu wa ajira si chanzo pekee cha uhalifu.
Na bila shaka hoja nzito hiyo, lakini hebu tupate kauli za mwisho kabla ya kufunga kitengo hiki na pia kujua ni yapi ambayo watu watayazungumzia kuhusiana na haya. Kwa nini unafikiri ama ni kitu gani kinapelekea ukosefu kwanza wa ajira ndio ambao mnasema unapelekea uhalifu kwa vijana? Ni kitu gani mnafikiri labda na ni vipi vinavyofaa kufanywa kuhakikisha hakuna ukosefu wa ajira nchini? Kama mbunge unasema nini?
Serikali inapaswa kuzindua miradi mbalimbali ili kuhakikisha vijana wanapata ajira na kuendeleza maisha yao.
Na wewe unasema vipi kuhusiana na suluhisho ni nini kwa hichi ambacho mnakitetea nyinyi?
Serikali inapaswa kuimarisha usalama na kuajiri watu wa aina mbalimbali na kuwaleta watu wa tabaka mbalimbali pamoja, ili mradi ajira iweze kuwa nchini, watu wasiende nchi za ng'ambo ili kutafuta kazi. Waishi kwa umoja ili ajira ikue katika nchi hii.
Naam, hebu tuelezee, umemsikia mwenzako akisema kwamba sera mwafaka zinafaa kuundwa kuhakikisha kwamba ajira zinapatikana. Una yapi ya kusema haraka haraka?
Serikali inafaa isaidie vijana waweze kujiunga na kazi mbalimbali ili waweze kujikimu na mahitaji yao ili wasiingie katika tabia hasi ya ulaghai.
Naam, asante. Upande huu wa Gen Z ama kizazi cha Z, mnasemaje kuhusiana na hiyo suluhisho linafaa kutoka wapi kama kweli ukosefu wa ajira ni chanzo cha uhalifu?
Mimi nataka kusema ya kwamba suluhisho la haya, kwa sababu si ukosefu wa ajira ambao unaleta chanzo cha uhalifu. Kwa hiyo hapa ni mtu mwenyewe akae chini na kujiambia kuwa nikifanya hivi, hii itakuwa ni njia mbaya.
Tupate kauli yako ya mwisho.
Serikali inafaa kuwasaidia vijana kifedha ili vijana tofauti kuanzisha biashara zao na ili mradi wasitegemee serikali kuwapa ajira.
Naam, tupate kauli ya mwisho kutoka kwa mwenzetu kule.
Kwa ufupi, serikali inafaa kuchukulia hatua wale ambao wanajiingiza katika uhalifu, kwa kuwa pia kuna walio na ajira ila wanafanya uhalifu, kwa mfano wanafanya ufisadi. Kwa hiyo serikali inafaa kuweka sheria kali zinazochukulia hatua vitendo vyao.
Naam, asante sana, asante sana. Wapigieni makofi wabunge wetu. Naam, umewadia ule wakati wa kuchemsha bongo, tuone kama Tukichemsha bongo mambo yatakuwa mazuri ama ladha itaondoka, itabidi tu kaange bongo zetu. Kwa hiyo ni muda ambapo bila shaka tunataka kujua yapi ambayo yanafahamika na vichwa vya wanafunzi wetu siku hii ya leo katika kitengo chetu cha Chemsha Bongo. Na moja kwa moja nataka wajitambulishe haraka haraka tu. Jina lako nani?
Jina langu ni Violet Achieng, kidato cha 4 sa.
Asante sana. Na mwenzangu?
Jina langu ni Muhanda Nancy, kidato cha tatu Mashariki.
Nancy, asante sana.
Jina langu ni Bisel Ashel, kidato cha tatu Mashariki.
Asante sana. Upande huu wa kushoto?
Jina langu ni Leonida Bukusa kutoka kidato cha 4 Mashariki.
Ehe.
Jina langu ni Millicent Awino, kidato cha 4 Kusini.
Ehe, kazi ipo.
Jina langu ni Masia Msugut, kidato cha 4 Kusini.
Kidato cha tatu na cha nne, wacha tuone nani mkali wao katika masuala ya Chemsha Bongo. Sasa moja kwa moja bila kupoteza muda tunaanza na swali la kwanza katika Chemsha Bongo. Tuanze na kidato cha nne. Maanake wakubwa ndio tunawapa fursa ya kwanza. Nomino manusura ipo katika ngeli gani?
Ngeli ya awa.
Ngeli ya awa. Mpigeni makofi. Naam, upande huu kidato cha tatu. Taja wingi wa sentensi ifuatayo. Sentensi ifuatayo naitaka uitaje kwa wingi. Amelichuma tufaa chini ya lango kuu.
Wameyachuma matofaa chini ya malango makuu.
Mpigieni makofi. Naam, umakinifu ni muhimu sana katika Chemsha Bongo, lakini yote 9 10 hapajaharibika neno. Waswahili wanasema kwamba ukipata umepata na ukikosa pia umepata. Kwa hiyo hapa tuko kufahamishana na kujuzana na kuelimishana. Kama mnamfahamu bondia wa nchi jirani ya Tanzania anaitwa Mandonga, anasema bwana, ukinipiga nimekupiga, nikikupiga nimekupiga. Kwa hiyo ukipata umepata, ukikosa pia umepata. Kwa hiyo tunaendelea na Chemsha Bongo upande huu wa wanafunzi wa kidato cha 4, na nataka kujua maana ya methali ifuatayo. Maana ya methali ifuatayo: mchuma janga hula na wakwao. Mchuma janga hula na wakwao.
Mtu akiwa na janga, mtu akipatwa na tatizo, hilo tatizo halitakuwa kwake peke yake bali litakuwa kwa familia nzima.
Kiufupi ni kwamba mchuma janga, kuchuma kitu mnajua maana yake eh? Kama mtu akikwambia usijichumie dhambi wana, fanya mambo yanayostahiki. Umeelewa eh? Kwa hiyo mchuma janga hula na wakwao. Ukifanya kitu kibaya basi yatakurudia wewe na watu wako, ima mwanao, ndugu yako, baba yako, yani nyote mtachanganywa kwa yale mabaya ambayo wewe umeyafanya. Kwa hiyo itakuwa si ubaya wako peke yako, bali ni ubaya pamoja na wale ambao wanahusiana na wewe. Lakini mbali na hayo, kinyume cha sentensi hii, aliyesifiwa sana ndiye mkaidi.
Asiyesifiwa sana siye mkaidi.
Aliyesifiwa sana ndiye mkaidi. Kwa hiyo kinyume chake ni aliyekashifiwa sana ndiye mtiifu. Nataka maana ya msemo, mtu akisema kwamba yule wana amempiga mwenziwe mafamba. Kupiga mafamba maana yake nini?
Kupiga kofi.
Haya tutapata baadaye kwa majaji wetu. Nini maana ya krioli na pijini?
Krioli ni pijini iliyokomaa.
Tutapata ufafanuzi kutoka kwa majaji wetu. Haraka haraka tu sasa tupate mambo mengine ambayo kidogo yahusiani na kaunti nchini Kenya ziko ngapi?
47.
47. Naam, ndio kama hivyo kitengo chetu cha Chemsha Bongo kimekamiliki hapo. Tumesikia wanafunzi wamejizatiti kujibu maswali ambao wanayafahamu na vile vile kujaribu kujibu yale ambao hawajayafahamu, lakini bila shaka hapajaharibika neno, kwa sababu tupo na walimu wetu, tupo na majaji wetu ambao watatusaidia kuchanganua baadhi ya yale ambao tumekuwa tukiyazungumzia hapa katika kitengo hiki cha Chemsha Bongo. Na sasa nampa fursa hii Kikechi Kombo ambaye ni mmoja kati ya majaji ambao tunao siku ya leo kuzungumzia yale ambayo yamegusiwa na wanafunzi wetu katika Chemsha Bongo pamoja na jaji mwenzake.
Wanafunzi kwa kweli wapata kwamba wamejitahidi kulingana na uwezo wao, wakawa wameelewa swali ukosefu wa ajira ndio chanzo cha uhalifu. Wama husema kila mwamba ngoma huvutia kwake, na kweli wapata kwamba waliopinga wakapinga na waliounga mkono wakaunga kwa hoja komavu mno.
Ilikuwa ni swali la mjadala ambalo wapata kwamba hujiri katika kitengo cha insha kama ulivyoeleza, na pia masuala haya pia yanawezesha kuweza kujibu kitengo cha fasihi, kwa sababu katika kitengo cha fasihi pia kuna nini, masuala ya mjadala. Kadhalika kidango cha methali ambapo pia unapata kuhitaji swali la tatu katika insha huwa la methali. Fahamu insha ya methali kwamba kitu kibaya hasa pia kinausha jamii nzima, yani mchuma janga hula na wa kwao. Kinyume cha sentensi, kuna tofauti baina ya kinyume cha sentensi na ukanushaji. Na wapata kwamba nyinyi mlikuwa mnatoa jawabu la kukanusha sentensi, bali hamukuwa mnaandika kinyume. Kinyume. Kwa hivyo kinyume kwamba unapokanusha unaweka kiambishi hu, na kwamba hapa nyinyi hamkurejelea kuweka kile kiambishi hu. Msemo kupiga mafamba, natumai hivi kumpiga mtu vijembe, uongo na kadhalika. Isimu jamii, mwandishi nini mhariri akauliza kuhusu pijini na Kiriori. Pijini kwamba ni lugha ambayo inachipuka katika watu wanaozungumza lugha mbalimbali, na katika lugha hii hawa wanafanya nini? Wanabuni lugha kwa minajili ya mawasiliano, na kwamba wale wazawa sasa, wale wa pijini ambao wamezaliwa sasa wanapata ile lugha na kuikoleza na inakuwa. Kwa hivyo hiyo ndio Kiriori sasa. Kati ya alama 10 bingwa ndio watunuku alama 8, yani 80. Nashukuru bingwa.
Naam, asante sana Jaji Kikechi Kombo. Bila shaka tumekuelewa sisi na wanafunzi pamoja na wale ambao wanatutazama mbali na hapa, lakini sasa hivi tunataka kupata kauli yake Mwalimu Selina naye kuhusiana na haya ambayo tumekuwa tukiyazungumza katika Chemsha Bongo pamoja na wanafunzi. Ni yapi hasa ya kuzingatiwa katika kujaribu kujibu maswali kama haya na hususan katika mitihani ya kitaifa?
Tunapojibu swali la mjadala, kumbuka ile ni insha, hivyo basi tujaribu kadri ya uwezo wetu kujiepusha na makosa ya sarufi. Kwa mfano, kuna mwanafunzi alisema tabaka mbalimbali badala ya matabaka mbalimbali. Hivyo basi tuhakikishe ya kwamba tunazingatia ngeli na tujiepushe na hayo makosa, kwa sababu katika karatasi ya kwanza insha yale makosa yanaangaliliwa sana. Alafu jambo jingine ningependa kusema pia, nilifurahi ya kwamba wale wanafunzi walifanya utafiti na wakaweza kutuambia mengi kuhusu ukosefu wa ajira, na kwa sababu sisi ni vijana, ni jambo muhimu sana tujue ya kwamba ukikosa ajira si lazima ujiingize katika uhalifu. Na katika Chemsha Bongo, ningependa kuwashukuru wanafunzi kwa kushiriki na kujizatiti, lakini ningependa kuwashauri ya kwamba ikija kwa maswali ya Chemsha Bongo unafaa ufikirie haraka na uweze kujibu lile swali. Kwa mfano, ningependa kusisitiza ile sehemu ya kinyume na kukanusha. Hata baada ya kuelezewa hicho kinyume, kuna mwanafunzi bado alirudia yale makosa. Hivyo basi tujaribu kadri ya uwezo wetu, tujiamini na tuweze kujibu yale maswali. Katika mitihani ya kitaifa, haya maswali ya Chemsha Bongo mengi yao utayapata katika karatasi ya pili katika mtihani, na hii karatasi unafaa ujiandae vizuri sana. Nyinyi ni wanafunzi wa kidato cha 4 na cha 3. Wanafunzi wa kidato cha 4 hivi sasa mnafanya mtihani wenu mwaka huu, hivyo basi mjizatiti, msome, mjue mengi, na wakati mwingi sana chukua ile kamusi ya methali, pitia zile methali uweze kuzijua ili uweze kupanua akili yako katika mambo na methali. Alafu jambo jingine ambalo siwezi kosa kusema ni kwamba wakati ambapo tunajitayarisha maswali ya Chemsha Bongo, ni vizuri ya kwamba tuweze, kwa mfano kuanzia kidato cha kwanza hadi cha 4, tuzingatie mada zote ili tusije tukakosea lolote. Asante.
Naam, asante sana kauli za busara kutoka kwa majaji Kombo na Selina kuhusiana na yale ambayo tumekuwa tukiyachemsha katika kitengo cha Chemsha Bongo. Bila shaka tumepata kuona na kupata manufaa na natija kutoka kwa kauli zao majaji wetu kuhusiana na yapi ya kuzingatiwa na kipi cha kusisitiziwa na kutiliwa mkazo katika kutalii kwetu tukielekea kufanya mitihani ya kitaifa humu nchini. Asanteni sana, na hapa ndipo tunapofunga kitengo chetu cha Chemsha Bongo siku ya leo. Naam, ndio tunaingia katika kitengo chetu cha mwisho katika siku hii ya leo ambacho ni uchambuzi wa vitabu. Uchambuzi wa vitabu ambavyo vinatumika katika kutahini fasihi, na bila shaka moja kati ya vitabu ambavyo tutakuwa tunavizungumzia ni Nguu za Jadi, kitabu ambacho kimeandikwa na Kimeandikwa na Clara Momanyi, na bila shaka kuna mengi ya kuzingatiwa katika kitabu hiki, na huu ni mwongozo wa kitabu Nguu za Jadi. Ni mwongozo ambao umeandikwa na mmoja kati ya majaji wetu Kikechi Kombo pamoja na Moffat Onyoni. Kwa hiyo ni muhimu sana kupata mwongozo huu ili kujua ni yapi ambayo yanatahiniwa na uweze kurahisisha mtihani wako wa fasihi. Tulivyotangulia kusema hapo awali ni kwamba ni kitengo cha mwisho siku ya leo kuhusiana na hii tuliokuja kuifanya hapa, ambayo si nyingine ila ni sanaa ya Kiswahili. Tupate majina yao kamili wote watakaoshiriki katika uchambuzi huu na maswali ya jinsi gani ya kuchambua maswali ya fasihi. Kwa hiyo tuanze na jina lako nani?
Jina langu ni Harriet Muhonja kutoka kidato cha nne na.
Harriet, asante.
Jina langu ni Diana Mwenesi kutoka kidato cha 4 Kusini.
Diana, asante.
Jina langu ni Yvonne Otwani kutoka kidato cha 4 Kusini.
Yvonne, Diana, Yvonne, Harriet. Naam, upande huu wa kushoto.
Jina langu ni Ann Sumiti kutoka kidato cha 4 na.
Jina langu ni Sharon Iminza kutoka kidato cha 4 Mashariki.
Sharon.
Jina langu ni Joyce Maina kutoka kidato cha 4 Mashariki.
Asante sana, wapigieni makofi. Hao ndio watatusaidia kuchanganua maswali ambayo tutakuwa tunaulizana hapa sisi wenyewe kabla ya kwenda kwao majaji wetu siku hii ya leo. Kwa hiyo katika fasihi simulizi kuna wimbo wa zamani tu ambao ni maarufu, Malaika nakupenda malaika, ningekuoa dada lakini nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. Swali la kwanza, utungo huu ni gani?
Wimbo wa mapenzi.
Wimbo wa mapenzi. Mpigieni makofi. Toa sababu za jibu ambalo alilitoa kwamba huu ni wimbo wa mapenzi.
Kuna nakupenda na pia nakupenda malaika.
Wimbo huu unaongelea kuwa anampenda malaika na angekuwa na uwezo angemuoa.
Tutajie shughuli ya kijamii na shughuli ya kiuchumi katika kipera hicho.
Shughuli ya kiuchumi na pesa na shughuli ya kijamii mali.
Mali na pesa ni moja na mtu na ndugu yake wamehusiana. Kwa hiyo nipe shughuli ya kijamii ambayo imetajwa katika kipera hiki. Shughuli ya kijamii. Shughuli ya kijamii upande huu.
Shughuli ya kijamii ni ya kuoa.
Kuoa. Mpigeni makofi. Na yule pia apate makofi yake ya kilo. Wamegawanya nusu bin nusu, eh? Asante sana. Kwa hiyo tunataka tutambue nafsi neni na nafsi nenewa kwenye utungo.
Nafsi nenewa ni yule ambaye anaambiwa.
Ni yule ambaye anaambiwa. Mpigeni makofi. Kwa hiyo nafsi neni ni
yule ambaye anajiambia mwenyewe.
Nafsi neni ni yule ambaye ananena, anayezungumza. Na nafsi nenewa ni yule ambaye anaambiwa ama anazungumziwa. Sawa eh? Kwa hiyo tuweni makini. Kuna baadhi ya maswali majibu yake yanatokana na maswali yake. Tumefahamiana eh? Baadhi ya maswali majibu yake yanatokana na maswali yake. Nataka tujadili vipi mwasilishaji wa kipera hiki anaweza kuboresha wasilisho lake.
Anaweza kutumia misemo.
Misemo, mpigieni makofi. Ehe, upande huu.
Anaweza kutumia ishara.
Ishara, mpigieni makofi. Ni baadhi ya mambo ya kuboresha wasilisho. Walishasema baada ya dhiki faraja. Faraja ni zao la dhiki. Faraja ni zao la dhiki. Leo hii kikapu cha mama kimejaa ndago. Nielezee muktadha wa dondoo.
Msemaji wa maneno haya ni Dina. Alikuwa akimwambia Kiwa mwanawe wakiwa nyumbani kwao, kwa sababu walikuwa wanazungumzia historia ya Sara na Yona.
Hebu mpigieni makofi. Eleza vipengele viwili vya kimtindo kwenye hiyo dondoo ambayo tumeisoma?
Msemo
Msemo ambayo
baada ya dhiki ni faraja.
ni methali. Mpigeni makofi. Katika maswali ya fasihi pia, moja kati ya mambo makubwa yanayozingatiwa na kuangaziwa ni maudhui. Kwa hiyo eleza maudhui mawili yanayodokezwa katika hiyo dondoo.
Mabadiliko.
Mabadiliko, mpigeni makofi. Ehe. Katika hiyo dondoo nataka unielezee sifa za msemaji.
Msemaji ni mwenye kumbukumbu.
Ni mwenye kumbukumbu,
Msemaji wa maneno ni mwenye hekima,
hekima,
mwenye busara.
mwenye busara, Pigeni makofi. Haraka haraka tujadili jinsi maudhui ya uongozi yanavyojitokeza katika riwaya hii ya Nguu za Jadi.
Kuna uongozi mbaya.
Pigeni makofi. Uongozi mbaya. Kivipi uongozi mbaya unajitokeza vipi?
Tunapata kuwa Chifu Mshabaha anaagiza bidhaa nje bila kulipia ushuru.
Uongozi mbaya na huo ni udik.
Uzuri, kulingana na tukienda na maudhui ya uongozi, tunapata ya kwamba Lonare alikuwa kiongozi mzuri ambaye aliishi kutetea wananchi wa Matango na kutetea haki zao na kuwa kiongozi mwema kati ya na wakati ambapo alipokuwa akiwania kiti cha kuwa mtemi, alionyesha umaarufu wake kwa kuwapigania.
Asante sana, mpigeni makofi. Mbinu ya majazi imetumika katika riwaya ya Nguu za Jadi. Hebu jadili tu kwa kifupi.
Majazi ni kupewa jina kulingana na tabia zake.
Mpigeni makofi. Ukishaelewa swali sasa tupe jibu. Mbinu ya majazi imetumika sana katika riwaya hii ya Nguu za Jadi. Tupe mifano.
Tunapata mhusika ambaye anajulikana kama Mashauri,
Mashauri, ehe.
ambaye alikuwa mshauri mwema kwa.
Mashauri, mpigeni makofi. Usiogope kuzungumza, wakati mwingine unakosa kitu kwa sababu ya kuogopa. Waswahili wanasema ukiogopa kutongoa utasalia umealikwa kama mgeni katika harusi.
Jina la Waketwa linapatikana kutokana na jinsi Waketwa wananyanyaswa na haki zao
Wakati mwingine maneno kutoka ni shida, lakini kwa kuyaandika yanaandikika upesi. Mpigeni makofi. Ujumbe umefika. Na swali la mwisho la tatu, kijasho chembamba kilimtoka. Angefanya nini iwapo navyo pia viliteketea? Vyeti hivyo ndivyo tumaini lake la maisha.
Haya ni maneno ya mwandishi wa hii riwaya.
Mpigeni makofi. Ehe. Tuendelee.
Alikuwa akimrejelea Mangwasha.
Ndio.
Alikuwa kanisani.
Kanisani, mpigeni makofi.
Alisema maneno haya kwa sababu alikuwa akifikiria jinsi maisha yake yatakavyokuwa baadaye.
Pigeni makofi. Naam, haraka haraka upande huu pia tumalizie, tutajieni mbinu mbili za kimtindo zinazojitokeza katika dondoo. Mbinu mbili za kimtindo.
Swali balagha.
Balagha, mpigieni makofi. Ni swali balagha, ni swali ambalo halihitaji majibu, eh? Haya, kwa hiyo sasa hivi moja kwa moja na kwenda kwake Bi Selina, tafadhali tulipoteleza turekebishe na bila shaka tuonyeshe njia ambayo tutapitia iwapo tutajiandaa katika mitihani ya kitaifa ya fasihi. Karibu.
Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru wanafunzi hawa kwa kujaribu kadri ya uwezo wao kujibu maswali ya fasihi. Lakini jambo ambalo ningependa kusisitiza ni kwamba tafadhalini, hata tunaposoma hivi vitabu darasani, hakikisheni ya kwamba mnavipitia kila wakati ili uweze kujibu yale maswali ya dondoo. Ningependa sana kuwapongeza wanafunzi ambaye aliweza kujibu lile swali la dondoo, kutambua msemaji ni nani, alikuwa anamwambia nani, walikuwa wapi na kwa nini alisema haya maneno. Jambo ambalo ningependa kuwakosoa kwanza kabisa, ukiulizwa swali la sifa za msemaji, unapojibu hili swali usirudi kusema msemaji. Sifa za msemaji ni nani? Mtaje Katika majibu lako tuambie sifa za Dina ni hizi, alafu ueleze kwa undani. Jambo jingine ambalo pia ningependa kusema ni kwamba katika fasihi simulizi tujue shughuli za kijamii na shughuli za kiuchumi. Shughuli za kijamii, kama mmoja aligonga ndipo akatuambia kwamba kuna shughuli za kijamii, kwa mfano ndoa. Katika shughuli za kiuchumi kuna mwanafunzi alitaja pesa. Hizi pesa zilitumika kufanya nini? Hivyo basi angesema ya kwamba ulipaji wa mahari, kwa sababu hizi pesa zilitumika, kwa sababu pesa si shughuli. Jambo la mwisho ambalo ningependa kusisitiza ni kwamba wakati wa kujibu maswali ya fasihi tafadhali yawe yakamilike. Kwa mfano ukituambia sifa za muhusika, tueleze huyu muhusika ana hii sifa kwa sababu gani. Alafu mifano itolewe kwenye vitabu. Swali la maudhui pia tusome vile vitabu teule, tujue maudhui, tuweze kuyatambua katika dondoo. Cha mwisho pia tujiamini, kwa sababu kujiamini ni mwanzo wa kufanikiwa katika maisha. Kwa sababu kuna wanafunzi hapa nimeona ya kwamba wana majibu sahihi lakini bado wanaogopa kuyasema. Hivyo basi tujiamini, na tukijiamini, tukisoma vile vitabu teule, turudie kwenye makundi pia, wanafunzi muweze kuvisoma hivi vitabu, mvirudie ili wakati wa mtihani muweze kujieleza vifaavyo. Asante.
Na Bi Selina, bila shaka tulipoteleza tayari tumeelezwa jinsi gani ya kutembea kwa mwendo wa aste aste, unyo unyo, bila madukuduku wala madufudufu. Sasa nataka tuende kwake jaji, mwalimu, mwandishi Kikechi Kombo.
Safi, nashukuru sana Harith Salim katika kitengo hicho cha fasihi, ambapo wanafunzi umewashirikisha katika kitengo cha fasihi simulizi, ukawapeleka katika tamthilia ya Bembea ya Maisha ambaye imeandikwa na Timothy Rege, alafu mwisho ukahitimisha kwa Nguu za Jadi, kitabu ambacho kimeandikwa na Profesa Clara Momanyi. Katika kitengo cha fasihi simulizi, wanafunzi kwa kweli walibaini na kuweza kuelewa swali, na wapata kwamba swali liliweza kujikita katika tanzu za fasihi simulizi. Tanzu hizi ni hadithi, maigizo, ushairi na semi. Lakini wapata kwamba swali ulitoa katika utanzu wa ushairi, ambapo ililenga tanzu ya utanzu wa wimbo, na wimbo wenyewe ulikuwa unalenga malaika, na maswali yakawa yamejiri mengi. Na wapata kwamba hasa ulitaka kuweza kutambua hasa sifa ambazo zilikuwa zinachokeza katika ule wimbo, kama sifa kama za urudiaji ambazo zilikuwa imebainika vizuri sana, na wapata kwamba neno malaika liliweza kurejelewa mara kwa mara. Mwisho, mbinu za majazi, namna ilivyotumika, lazima tuweze kubaini mbinu ya majazi. Mliweza kubaini vizuri sana kwamba ni sifa za sifa ambazo mtu anapewa, na sifa hizi ambazo ni sifa za mtu au kitu ambacho kinabainika. Kuna matuo yenyewe, vile vile kuna ponda mali, ambapo watu walikuwa wamekwenda pale kwa minajili ya kuponda mali kama kina nani? Kina Mrima, sivyo? Naam, walikuwa wamekwenda pale. Majazi ambayo yamejitokeza, kuna sihaba kwamba ni banati ambayo kwamba alikuwa amejitokeza na wapata kwamba mambo ambayo alikuwa anatekeleza hayakuwa mazuri. Kuna Mafamba alikuwa ni wakili wa serikali, alikuwa na uongo mwingi sana, kwa sababu wapata kwamba ardhi ilikuwa ni ya wana Matango, ne wakule ambaye ya Matango, lakini alikuwa anakwenda pale kwa minajili ya kusema uongo ili ardhi iweze kutoa. Lakini kuna wakili Mwamba aliyekaa mwamba kabisa na akawatetea nani? Waketo. Kwa hivyo wapata kwamba wanafunzi wamefanya kazi nzuri, na kati ya 10 ndio watunukia wanafunzi hawa alama 60, yani ba. Nashukuru bingu.
Barabara kabisa mtazamaji, baada kuweza kumaliza sehemu zetu maridadi kabisa, tumetoka darasani, sasa tunaingia kwenye burudani. Kumbuka tumeweza kusikia wanafunzi wakituambia aina ainati za mbinu za lugha ambazo zimetumika katika fasihi, hususan katika vitabu ama uchambuzi. Tumesikia jazanda, tumesikia majazi na tumesikia wakiambiwa ukieleza sifa za mhusika kabla kuingia ndani ya yule mhusika, tuambie mhusika mwenyewe ni Rashid Mwamkondo, rangi yake ni maharagwe ya nyayo, yatie ndani ya maji alafu ukiyatoa ndio usonge mbele. Lakini kwa sasa mtazamaji, nyuma yangu nao waona ni vipusa wadogo ambao nikiwacheki sidhani hata kama kuna mmoja amefikisha miaka 10 hapa. Kwa hiyo wote hawajavunja ungo, kwa hiyo viuno viko t t t. Lakini kwa sasa ni wakati wa densi.
Relaxou, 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 relaxou. Para, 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 para hoje. Se sambalou, lhe manda parar. Se tirou, lhe manda parar. Cafogou, lhe manda parar. Se trocou, lhe manda parar. Mane sambalou, lhe manda parar. Se tirou, lhe manda parar. Cafogou, lhe manda parar. Se trocou, lhe manda parar. Manda parar, manda parar. Mas o que que? Ai, como é que? Ai, o que que? Ai, como é que? Mas o que que? Ai, como é que? Ai, o que que? Ai, como é que? Mas o que que? Ai, como é que? Ai, o que que? Ai, como é que? Mas o que que? Ai, como é que? Ai, o que que? Ai, como é que? Relaxou, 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 relaxou. Bonita, pisquintar.
Waswahili wanasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Basi leo baada ya kupata vitengo vyote ambavyo vimehusishwa katika sanaa ya Kiswahili katika shule ya upili ya wasichana ya Mbagathi siku ya leo, bila shaka shukran za dhati kwa wote walioshiriki, ikiwemo wewe hapo nyumbani kufuatilia kipindi hiki. Tunasema asante sana kwa siku hii ya leo, na bila shaka yote ambayo tumejuzwa na kufahamishwa na wanafunzi pamoja na majaji wetu na walimu wetu yatakuwa na natija kwetu. Jina langu ni Harith Salim, sina la ziada ila kukutaka pia wewe popote ulipo uwe unafuatilia kipindi hiki kupitia www.kbc.co.ke. Kuna mengi utayapata mbali na sanaa ya Kiswahili, yapo mengi utayapata kutoka runinga ya au shirika la utangazaji la KBC. Kwa hiyo mimi sina la ziada siku hii ya leo ila kuonyesha na kudhihirisha furaha yangu kukutana nanyi wanafunzi wa Mbagathi pamoja na wale ambao wanatizama popote walipo. Nampisha mwenzangu Rashid Mwamkondo awage rasmi.
Bila shaka mtazamaji, kila kilicho na ugumu hakina budi kuwa na wepesi, kama alivyosema mwenzangu Harith Salim. Kwa muda wote umekuwa ukitazama kipindi Sanaa ya Kiswahili moja kwa moja kutoka udongo wa shule ya Mabanati ya Mbagathi, eneo bunge la Kibra. Siku zote mtazamaji, tunakwambia Kiswahili kitukuzwe, na ni kupitia shirika la utangazaji peke yake KBC, kupitia runinga unayoenzi ya KBC Channel 1 ndipo tunafanya mambo haya. Mtazamaji, asanteni sana kwa wanafunzi, walimu na washikadau wote ambao mmetupokea vyema katika kipindi hiki siku ya leo. Hadi Jumapili ijayo, wakati sawa na huu, kipindi sawa na hiki, ila huenda shule ikawa tofauti zaidi. Lakini tusingependa kumaliza kipindi bila kutoa shukrani kwa dhati kwa walimu kadha wa kadha ambao wamefanikisha kipindi hiki siku ya leo. Pongezi zaidi zimwendee mwalimu mkuu Bi Jacinta Barasa mahali popote alipo, tunasema mwalimu mkuu shukran sana, na vile vile pia asanteni sana walimu ambao mmoja wao amekuwa jaji wetu Bi Selina Lumadi, Christine Juma, Teresia Diana na Dora Odhiambo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi nimekuwa mshikadau. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Masalamu.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, ndugu zangu wa dhama, lugha kitu cha maana kwa kila nchi heshima. Watu wanapokutana bila lugha watakwama. Kiswahili kitukuzwe,